Yeah guys, true. Yeah, Team Strong ni kweli kabisa. Kuna time nyingine baadhi yenu mnachoma, mnaharibu CV ya wenzenu. Yaani wewe unafanya kitu ndani ya nyumba ambacho kitakufeva wewe, lakini kitaharibia mtu mwingine kule nje. Ni nini hichi? Once ukikosewa ndani ya nyumba kama unafanya kazi kwa Mwarabu, ama ucheleweshwe mshahara ndani ya nyumba kama unafanya kazi kwa Mwarabu. Kuna video nimeonana nayo, I'm very much sure kwamba huyo msichana hakuwa seriously, it was like an act, lakini hiyo act ni kitu ambacho ndio kweli kinaendelea mtaani ama kinaendelea ndani ya manyumba zenu nyinyi, especially wanawake kutoka Kenya mnaofanya kazi kama kadama ndani ya nyumba. Ni nini hii? Once umecheleweshwa mshahara ama once umeudhiwa ndani ya nyumba, kuna vifaa ambavyo tunajua wazi kabisa 100% nyinyi huwa mnaachiwa na wabosi wenu ama wadosi wenu kuvitumia ndani ya nyumba, kama kitu cha kusafishia carpet. Mfano mzuri yani ni vingi tunajua, kuna mapasi, kuna mafridge, kuna microwave ambao vote mumeachiwa nyinyi mvishughulikie. Wengine mmepewa mpaka zile responsibility za kuosha mpaka magari ndani ya nyumba. Sasa kuna vitu ambavyo mnavifanya vibaya makusudi ili muharibu vile vitu ambavyo mnavishughulikia kwa sababu tu ya kwamba umenyimwa mshahara au umecheleweshwa mshahara ama umeongeleshwa vibaya ama umeudhiwa ndani ya nyumba ama umenyimwa chakula ama umepewa kazi nyingi. Kuna wengine unapata mtu amepewa kazi nyingi mrundo. Sasa kwa sababu amepewa kazi nyingi mrundo, yazifanya vibaya vibaya zile kazi ili aonekane anazifanya vibaya ili amuudhi yule mwajiri wake. Mwisho wa siku yule mwajiri hujui kama atachukua action gani juu yako. Sasa mfano mzuri huyu msichana ambaye nimekuletea hapa, hii design la kupiga nini, la kupiga brush ama la kupiga vapor, la kupiga nini ile, let's say la kupiga deki tuseme, ile machine. Sasa yeye ameileta into movie form, najua ni acting, it's not serious eh? Lakini tutachukulia huo mfano kama mfano mzuri. Anafanya nini? Anapiga in a way that hajali ya kwamba lile dude bana ni dude ambalo yule mwenye nyumba alilinunua pesa yake, na hajali wengine pia. Tuongea kuhusu wengine sasa, anapiga pasi vizuri, lakini yapiga pasi yani ile she doesn't care. Kwa sababu gani? Ameudhiwa. Mwingine unampata amepewa vifaa ndani ya nyumba kama ni redio, TV, unapata pale kwa ile nyumba yuko peke yake, mtu anapanda mpaka kwenye meza anakicheza akidance, sometime meza inavunjika, sometime mtu anachua mpaka mtoto ale mtoto, na kwa sababu ameudhiwa ama amenyimwa mshahara, unapata hata yule mtoto hamshughulikii vile ambavyo panapaswa. Kama mfano mama wengine najua kabisa Waarabu sometime wanamiliki maziwa yao ndani ya chupa, wanakupa ili mpe mtoto wao. Wengine wako na uwezo wa kwenda mimina yale maziwa kwenye sinko ya mimina ya rushwe rather than kumpa yule mtoto. Kwa sababu gani? Ana hasira, yalipiza ile hasira yake kwa mtoto wa Mwarabu, ama yalipiza ile hasira yake kwa vifaa ama kwa vitu ndani ya nyumba ya Mwarabu. Let me tell you guys, kuna kitu ambacho kimenifanya nilete hii kitu. Ni nini? Wanasema kile kitu unachomfanyia mwenzako leo ndio the same kitu ambacho utafanyiwa kesho wewe. Jua ya kwamba wewe uko na kwenu, uko na nyumbani kwenu, najua kwamba wewe pia kuna vifaa vyako ambavyo Mwenyezi Mungu amekuajalia wewe uvimiliki kama wewe. Kwa sababu wengine walikuwa wanaona kama yuaosheshwa gari, na kwa sababu hataki ile kuoshwa gari, kwa sababu yasema sio kazi iliyompeleka Saudi kuosha gari, yuaenda osha gari maskini ile gari ya watu, yeye kwaruza maksudi, bahati mbaya, alafu akiulizwa yasema ameenda ameipata hivyo. Ama yakaruza gari afa anafuatilia bosi wake amwambia, nilipokuwa nasafisha ile gari nimepata kuna mikwaruzo fulani hapa nje, kumbe ile gari yeye ndo amekwaruza. Na kama unavyojua Mwarabu hapendi gari yake ikwaruzike, in way that akipata kijiscratch kidogo ile gari anaweza naipiga rangi yote, of which itamgharimu pesa nyingi, pesa ambazo labda zingeweza kumlipa yeye mshahara mwaka mzima, yeye atazitumia tu once kwenda tengeneza gari yake ama kwenda piga rangi gari yake, of which ni hasara kwake. Sisi tukimwona Mwarabu ampata hasara kama ile, twasikia raha, twasema alininyima pesa, kwa hivyo sasa pia acha kimrambe naye pesa yake itumike. Tujue ya kwamba Mwenyezi Mungu halali, na hata kama kile pesa kidogo ambayo yakupa, ujue ile ndo pesa ambayo umesainia, na kwa sababu ile ndo pesa ambayo umesainia, ile ndo risk yako ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia. Mwisho wa siku ukirudi nyumbani, na wewe pia siku ukimiliki mfanyaji kazi ama siku ukimiliki vifaa, usije ukashtuka ama ukapiga mtoto wako ama ukapiga familia yako once ukija ukisikia umefanywa vile vitu ambavyo Mwarabu alikuwa kufanyia. Just the other day, mtu mwingine alikuwa amepiga mtoto wake kwa sababu ameenda kwa nyumba amempata mtoto wake amechora chora kwenye ukuta, kwenye rangi ambayo amechora tu, rangi tu kwa nyumba amechora machoka. Mtoto ameenda amechora na makaa ya choka, ile makaa ya black, akaja akampiga yule mtoto nusurani mtoto amuue just because amechora ile rangi ya nyumba. Wewe unashindwa kuamini ama unashindwa kukumbuka kwamba ulipokuwa unafanya kazi kwa Mwarabu Ulikuwa unamfanyia Mwarabu vitu vingi, visanga vingi, kisirisiri bila yeye mwenye kujua, na kwa sababu hakuwa kuwekea kamera, alikuwa ya kuamini, amekukubalia, amekusafishia nia fi sabilillahi, amekuamini, wajuazi kabisa huwezi mfanyia visanga kwa sababu ni mtu mzuri, ama unajionyesha uzuri ukiwa na yeye, amekupa ile uaminifu. Kumbe wewe maskini, nyuma ya pazia unamfanyia vituko na yeye kwa sababu hakuoni, hakulalamiki wala ya kuona mtu mzuri. Maskini, kumbe unatesa mtoto wake, kama si mtoto wake unafanya vifaa vyake pale ndani ya nyumba unavifanya vibaya, unatumia vifaa vyake vibaya. Sometimes kuna watu mpaka wanalala kwa vitanda bedroom za wazito wao just because of TikTok. Kuna vitu ambavyo unavifanya, mwisho wa siku ukija ukifanywa vitu kama hivyo, pia wewe unakuja unakasirika. It's not good. It's not good. Na I think it's the right time sahii watu wa change, watu wajue ya kwamba whatever we are doing itakuja ita happen kwetu sisi wenyewe. Kwa hivyo tukibembeleza vile vifaa vya wenzetu, ama tukiheshimu vile vifaa vya wenzetu, ama tukiheshimu ile kazi ya wenzetu, wallahi pia sisi vifaa vyetu na kazi zetu tutakazokuja zipeana zitakuja heshimika. Kwa sababu gani? Unaweza fikiria saa hii labda unapeana kazi nyumbani haifanyiki vizuri, ukajiona kama labda watu wa nyumbani hawakupendi, kumbe ni adabu unapewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe mwenyewe kuna vitu ambavyo unavikosea ama kuna vitu ambavyo wavifanya ambavyo havistahili kufanywa, lakini unavifanya kichwa ngumu. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo.